Tanzania, Tanzania, Tanzania. Mama Samia Suluhu anasikia na wapi? I suspect Mama Samia Suluhu kiungo ambacho anasikia nacho sio masikio. Vile niko hivi mimi mwenyewe nimekosa amani, yaani nimejaribu kuvumilia, kujifikiria, nimekosa amani. Ile video nimeona ikitembea kwa mtandao, mama mzazi wa Humphrey Polepole anaongea, nimemhurumia sana. Kaka yake na Humphrey Polepole analia machozi. Ukiona machozi ya mwanaume, ukiona machozi ya mwanaume, Mama Humphrey ameongea paka nimemhurumia. Huyu Mama Samia Suluhu anasikia na wapi? Mama Samia Suluhu, wewe unasikia kutumia kiungo gani? Yaani imagine mama mzazi amekuja katika mitandao anasema tafadhali naomba ukumbuke ya kwamba mimi sijui Humphrey Polepole, nimemjua kwa mtandao, sijawahi, nimekuja kumjua tangu asubuhi, tangu zamani sikuwa naelewa na kumfahamu na kumjua Humphrey Polepole. Nimekuja kumjua wakati anajiachisha kazi, anajiuzulu. Nimesikia kumbe kuna mtu anaitwa Humphrey Polepole alikuwa ni balozi wa Cuba. Nikaanza kufuatilia mbona akajiuzulu hapo sasa, mbona mtu mzima, kila mtu anahitaji ajira, hakuna mtu hataki kazi. Nakwambia ukweli. Nikafikiria, nikastuka kwanza, mbona huyu mwanaume anaacha kazi? Kumbe ni mtu wa ndani wa Mama Samia Suluhu, lakini yeye hayuko katika matendo yake. Amejaribu kumshauri mara sio moja, amemwandikia barua, wamekaa na yeye pamoja, wamekula meza moja, amemwongeleza kama mama yake mpendwa, amemwandikia mabarua. Mama ni kama atumii masikio kusikia. Ile video nimeona kaka yake na Humphrey Polepole analia mbele ya mitandao. Mimi mwenyewe mpaka nimesikia ndani yangu natikiswa. Mama Samia Suluhu, kwani wewe hauna masikio ya kusikia? Hauna macho ya kuona? Imagine Humphrey Polepole ni mtu mmekula naye sahani moja, wewe hata huna urafiki. Humphrey Polepole ni mtu msomi. Humphrey Polepole amehudumia chama cha CCM, amehudumia nchi ya Tanzania, amehudumia akiwa mbunge, amehudumu akiwa katika chama cha CCM. Finally amehudumia nchi ya Tanzania akiwa balozi. Hata hiyo huwezi kuangalia mama. Mimi sisi tangu tuzaliwe hata ukienda katika shule ya uendeshaji magari wanasema mama sio rahisi kufanya ajali. Maana ya nini? Wako na hofu kwa sababu wao ndio husikia uchungu wa kuzaa eh? Aya, tunajua mama ndio wanachua, wanasikia uchungu wa kuzaa. Sasa haya, Mama Samia Suluhu, wewe ni tasa, hauzai kwa sababu kama huwezi kusikia uchungu kama ule uchungu saa hii Mama Humphrey Polepole amesikia. Mama yake na Humphrey Polepole ni rafiki wa Samia Suluhu kutoka nyuma, maana ile familia ya kina Humphrey Polepole ilikuwa ni marafiki na familia ya kina Samia Suluhu kutoka nyuma. Ni safari wametoka mbali. Mama Samia Suluhu, wewe huwezi kuangalia upige hesabu uone mumetoka na Polepole wapi, amekuambia mangapi mazuri. Hicho chama cha CCM unaringa nacho, hujawahi ona amekuwa mhudumu, amehudumia chama, amekuwa paka mwenezi mkuu wa chama cha CCM. Huwezi kuangalia huduma yake kuhudumia wananchi, amejitetea, amejitolea kuhudumia wananchi wa nchi ya Tanzania. Sasa wakati mama alisema ya kwamba nipee hata kama ni mwili, hicho kitu kimeniuma vibaya sana. Eti nipee hata kama ni mwili. Mama Samia Suluhu, wewe Ingekuwa ni mwanao Abduli ametekwa, ingekuwa ni mwanao Abduli ametekwa, wewe Jakaya Kikwete, ingekuwa ni mwanao Ridhiwani ametekwa na umeona damu, unajua kuna ile damu ilionekana pale, alafu mpumbavu mwingine eti ndio eti nasema eti Polepole hayuko ndani ya nchi ya Tanzania. Pumbavu sana, pumbavu sana. Huyu mkuu wa polisi anapigiwa simu anasema eti nani anakuambia ya kwamba Polepole ako ndani ya nchi ya Tanzania? Nikaona sasa huyu ni mwenda wa simu ni nini sasa? Hata hafai, yani hafai kukua hata mzee wa kijiji. Huyu jamaa hafai kukua hata mzee wa kijiji, ni mtu mwenye achielewi, maana haelewi ya kwamba afisi aliyo nayo, by the way, afisi aliyo nayo polisi ni kitengo ama ni sekta imejisimamia yenyewe. Ni kama vile, wacha niwaambie, mahakama iko na rais wake ndani ya nchi ya Tanzania. Rais wa mahakama ni hakimu mkuu. Wamejitenga, wamejisimamia, wanaamua kama wao. Inafaa waamue kama wao, sio waamue kulingana na nani? Kulingana na rais. Lakini saa hii mahakama ya Tanzania hawajisimamii, wanaamua kulingana na rais. Afisa wa polisi, jeshi la polisi ni sekta imejisimamia, wanafaa kulinda raia, wanafaa kulinda serikali, wanaitwa huduma kwa wote, huduma kwa wote. Lakini sasa yule jamaa muungwana ni mwanachielewi, yaani ni mtu mwenye achielewi, yeye ni kibaraka cha rais. Polisi, afisa wa polisi ni wanaitwa huduma, utumishi kwa wote, ni watumishi kwa watu wa upinzani na ni watumishi wa watu wa chama ambacho kinaongoza, ni watumishi kwa wananchi wa kawaida na ni watumishi wa watu ambao wameteuliwa kwa madaraka makubwa. Wote ni watumishi kwa wote. Lakini yule pumbavu ni mtu anatumika na Mama Samia vibaya. Finally, mahali mtabadilishani mahali pabaya. Kumbuka dunia inawaangalia saa hii. Wacha niwaambie kitu hamuelewi Watanzania, dunia yote, msifikirie watu wamelala, wanaangalia kila kitu step kwa step. Manyanyaso yote Antipas Lissu anapitia ndani ya gereza, dunia inawaangalia. Utekaji ambao unaendelea ndani ya nchi ya Tanzania wakitumia huyu mpumbavu mwenye achielewi na huyo akina Mafuele. Niliwaambia hapa kwetu China Mafuele ni China ni inamaanisha sehemu nyeti ya wamama. Hapa kwetu China Mafuele inamaanisha sehemu nyeti ya wamama. Sasa ndio nikawaambia ya kwamba before uanze kupeana China kwa mtoto wako, pitia hilo China kwanza, ujue maana yake. Sasa Mafuele hapa kwetu inamaanisha sehemu nyeti za wamama. Hao ndio wametumika kwa utekaji na uuaji wa watu katika nchi ya Tanzania. Dunia inawaangalia, Jumuiya ya Afrika Mashariki inauangalia, Mahakama ya Afrika Mashariki inawatazama, Mahakama ya Hague. Unajua amuelewi, kuna jamaa alikuwa anaitwa Charles Taylor. Charles Taylor, upumbavu kama huu unaendelea Tanzania, ndiye alikuwa akitekeleza. Saa hii ako wapi? Ako ndani ya gereza maisha, anatumikia kifungo cha maisha ndani ya gereza huko Hague. Huo upumbavu tu kama huo. Sasa mimi nilikuwa nauliza Mama Samia Suluhu, wewe unamtambua Humphrey Polepole, umejua jinsi amehudumia nchi ya Tanzania, umejua jinsi amehudumia chama ambacho we mwenyewe ni memba cha CCM. Mtu msomi, ile akili yake yote na ufahamu alio nayo, Akili aliyo nayo, masomo aliyo nayo, unataka yapotee bure? Unataka kupoteza kile kipaji alicho nacho? Haya, labda kama vile vile huko hata kile kilio cha mama wa Humphrey Polepole amelia mbele ya media mpaka mimi nikasikia roho yangu inaguswa. Wewe uko na roho ya nini? Mama Samia Suluhu na Jakaya Kikwete, roho mko na roho ya nini? Ni mawe? Roho zenu ni za mawe. Wacha niwaambie, kulikuwa na mfalme, sio rais, mfalme anaitwa Farao, alikuwa na roho ngumu kuliko yenu. Finally alikufa vibaya, alikufa vibaya. Nyinyi sio nyinyi akina Samia Suluhu na Jakaya Kikwete, nyinyi sio rais wa kwanza duniani. Kumewahi kuwa na marais wengi, kumewahi kuwa na watu wako na mamlaka makubwa kuliko yenu. Leo hii hawako, leo hii hawako, leo hii hakuna kabisa. Hata nyinyi hamtakaa milele, hata mimi mwenye naongea hatutakaa milele. So huwa mkiua, lakini ya kwamba mjue na nyinyi pia iko siku itafika. Lakini before ifike, mbona muangamize watu wa wenyewe? Mbona muangamize masikini wa wenyewe? Wewe unapoona sasa watu wakilia kwa mitandao, unapoona mama mzee wa miaka yake anakuja kulia kwa mitandao, mama tangu azaliwe mpaka saa hii hajawahi onekana katika mitandao, amejistiri mahali. Unapotazama mama wa miaka yake anakuja kuomba mbele ya mitandao ya kwamba tafadhali Samia Suluhu, achilia mtoto wangu, hata kama ni mwili wake, kama umemuua, yani hata kama umemuua, hata kama umemuua, nipe mwili yake nimshike. Unasikia wewe, unasikia ndani yako aje ama usikii? Na habari ingine niko nayo saa hii, kaka yake na Humphrey Polepole naye pia ameweza kutafutwa. Sasa utaua wote. Sasa umeteka Humphrey Polepole eti kwa sababu kaka yake naye ni kama amesoma. Yaani watu, makosa ya Mama Samia Suluhu hakusoma, ni form 4 ya Tanzania failure, hakupita form 4 failure. Kama form 4 hapa Kenya ni chekechea, kiwango cha masomo cha form 4 ya Tanzania. Kenya ni shule darasa la tatu, darasa la tatu. Sasa ni failure, hakupita. Sasa ni kama darasa la pili. Kwa kutosoma kwake, sasa anachukia watu wenye elimu. Mama Humphrey Polepole alijaliwa na alikuwa na akili kuliko hata huyo mama rais. Akachukua wanawe shuleni wakasoma. Walipoteka Humphrey Polepole, kaka yake na Humphrey Polepole hata wewe unaweza ingiwa na hasira, akaongea kihasira. Sasa hivi pia wameanza kutafuta njia ya kuteka kakake na Humphrey Polepole. Mama, uko na mpango gani na Watanzania? Watanzania wanataka wanasikie uwapee barabara salama, wanataka unawapee maji, wanataka uwapee stima. Badala ya hayo, wewe unataka kuua watu wote. Ukiona mtu msomi nataka uue. Hata mkiua wote, hata wenu pia watauawa. Humphrey, hata mkiua huyo akina Abdul pia watauawa vile vile mnaua wengine. Akina Ridhiwani pia watauawa vile vile mnaua wengine. Akina Mafuela hao watakufa katika njia mbaya, watakufa katika njia mbaya. Mimi nilikuwa na swali moja, kama mimi nimejua Humphrey Polepole kwa mtandao na hapa mbele ya Mungu mimi hatujawahi kutana, simjui, sikuwahi mjua. Nimeanza kujua Polepole wakati ameresign, amejiachisha kazi. Nikakuja kujua, kumbe kulikuwa na mtu anaitwa Polepole, alikuwa ni balozi nchini Cuba wa Tanzania. Kumbe ni mtu msomi. Kumbe alijiachisha kazi kwa sababu ya upumbavu wa serikali ya Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu na Ridhiwani. Ehe, hapo Nimesikia ndani yangu vibaya, mama yake akilia ndani ya mitandao. Wewe umetembea na yeye, mumekula sahani moja, mumeshiriki katika chama cha CCM mpaka ukampea kazi wewe mwenyewe ya ubalozi. Alipojaribu kukuongeleza, kukushauri, mama, nilikuuliza unasikia na wapi? Labda mahali mama anasikia nao nguo imefunika, tufungue hiyo nguo ama turarue ndio tuongee asikie. Alipojaribu kumshauri eti hayo ndio makosa. Hata juzi eti ukishauriwa hiyo ni makosa ya jinai. Askofu Josephat Gwajima alipokushauri anasema utekaji uko ndani ya nchi ya Tanzania. Sasa angalia, utekaji ndio huo bado, ndio huo bado. Na Watanzania msidanganyike, Watanzania mnapumbafua, Watanzania mnapumbazwa sana. Mama Samia Suluhu ni sio Mtanganyika, ni Mzanzibari. Wanaotekwa na kuuawa ni watu wa Tanganyika, sio Wazanzibari. Anaua Wakristo wa Tanganyika, sio kwao Zanzibari. Anaua Waislamu wa Tanganyika, sio kwao Zanzibari. Akifunga makanisa ya Watanganyika, sio kwao Zanzibari. Akina Polepole wa Tanganyika, sio Zanzibari. Tumegundua hayo. Mama Samia Suluhu unasikia na wapi? Hebu mwenye wamekaa na yeye atuambie, labda anajua kiungo gani anatumia kusikia, anitumie hapa katika comment section, muniandikie ya kwamba Mama Samia Suluhu anatumia kiungo fulani kusikia, ndio tujue tuongee na hicho kiungo ndio apate kusikia. Kumbuka ni mawe yanaongea kwa niaba ya Watanzania. Kama wewe ni mgeni, like, comment and subscribe. Thank you very much.